Karibu kwenye SQF, kitengo cha dharura, na tunaendelea na mafunzo yetu kawaida kama tulivyozoea kwenye vipindi vilivyopita, na sasa tunaendelea na kipindi kingine ambacho tutaeleweshana tu na kuelimishana kidogo kuhusiana na snake bite. Sasa snake bite ni mtu ambaye ameng'atwa na nyoka. Sasa kwa mtu ambaye ameng'atwa na nyoka, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya na vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya? Sasa naanza na vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya, alafu kitu gani hutakiwi kukifanya. Sawa. Mtu aking'atwa na nyoka, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, lazima uhakikishe kwamba kweli umeng'atwa na nyoka, kwa sababu unaweza ukawa umeng'atwa na nge ukasema kwamba ni nyoka, au kitu mdudu mwingine yoyote ukasema ni nyoka. Lazima uhakikishe kwamba ni nyoka kweli amekung'ata. Sawa. Kama umemuona huyo nyoka au kama amebahatika kuuliwa huyo nyoka, hakikisha yule nyoka kama unaweza kwenda naye hospitali, nenda naye. Sawa, kwa sababu itawasaidia kujua ni aina gani ya nyoka ambaye amekung'ata. Kama hauwezi kwenda na huyo nyoka, kama una simu, sasa hivi wengi wana smartphone, unaweza kumpiga picha yule nyoka ukaenda ukaonyesha hospitalini, kwa sababu kila nyoka ana sumu yake, na kwa maeneo, kwa mazingira yetu nyoka wengi hawana sumu. Lakini sio kwamba nyoka atakaye kung'ata imaanishi kwamba ana sumu au hana sumu, na hauwezi kujua kama ana sumu au hana sumu. Kwa hiyo lazima ujitahadharishe na hiyo kitu. Na kuna tofauti, kuna aina tofauti kabisa ya nyoka, na hiyo sitotaka leo kuliongelea kwamba aina gani ya nyoka ana sumu ya aina gani, na kuna nyoka ambao ni hatari sana. Sasa uking'atwa na nyoka, kitu cha kwanza, kama yule nyoka amekimbia, wewe unatakiwa utulie. Kaa sehemu, tulia, usiweze kutembea ama kukimbia. Unakimbia tu au unajihami pale ambapo unaona nyoka bado anakufuata. Lakini kama nyoka hayupo, uko mazingira salama, kaa sehemu, tulie. Kwa sababu tunajua kadri unavyofanya movement, unavyokimbia kwa nguvu, ndio mapigo ya moyo yanaongezeka. Mapigo ya moyo maana yake damu inasambaa kwa haraka. Sasa damu ikisambaa kwa haraka, maana yake ile sumu na yenyewe inasambaa kwa haraka. Sasa ukishatulia, hata kama unajiweza, kama kuna watu ambao wanaweza kukusaidia kukubeba, wakubebe, wakupeleke, wakuweke kwenye gari, wakufikishe eneo salama au kwenye hospitali ambayo iko karibu na wewe, ili usiweze kuisambaza hiyo sumu. Sasa ni nini ambacho hutakiwi kukifanya? Kitu ambacho hutakiwi kukifanya kabisa, kitu cha kwanza ambacho huwa naona watu wengi wanasema, mtu aking'atwa na nyoka eneo hili, unafunga juu yake, maanake unaweka tourniquet juu yake. Sasa hii ina madhara sana kwa mgonjwa. Hii inaweza ikasababisha ulemavu wa maisha, kwa sababu anaweza kukatwa mguu kabisa. Lakini pia ile sumu inaweza ikasambaa na ikasababisha ile sehemu ambayo imefungwa ile ya mguu yote kaoza, na huwa haichukui muda mrefu, especially kwa baadhi ya nyoka. Kwa hiyo kunaoza kabisa. Sasa kama umefunga, nataka kuonyesha madhara yake. Ukifunga hapa, ukija kufungua, ile sumu iliyokuwa imejikusanya hapa inatoka kwa spidi kubwa, unakuwa kama umefungua bomba ile, pwa! Inatoka kwa spidi kubwa kutoka kwenye mguu inaenda mpaka kwenye sehemu nyingine zote za mwili. Kwa hiyo haishauriwi kufungwa kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo tunasikia mtu anaweka jiwe, anaweka hela kwenye kidonda, mtu mwingine anachanjwa pembeni, anachanja chanjwa pembeni na kisu, mwingine anachanja na kiwembe. Kiukweli haina kisayansi, haina mashiko yoyote. Kwa hiyo bado tutaendelea kukushauri kwamba usifunge na umuwaishe hospitali huyo mgonjwa akiwa ametulia, yuko kwenye eneo ambalo ni calm. Calm maana yake kwamba Hatembei tembei, hakimbii kimbii mpaka watakapo prove kwamba yule nyoka hana sumu au ameshapatiwa dawa huyo mgonjwa.